Haya ni maisha ya pilikapilika ambayo kila mmoja anahitaji kufanikiwa. Ndiyo, malengo ya kila mmoja wetu ni kufanikiwa maishani, lakini sio kila mmoja hufanikiwa pamoja na kuwa malengo ni kufanikiwa. Hii leo kwenye mjadala tutaangazia vitu unavyotakiwa kupunguza ili ufanikiwe kutimiza ndoto yako. Vitu ambavyo unaweza kuvichukulia vya kawaida kabisa, kumbe vinakuvuta shati. Ni hilo likituleta kwenye mjadala. Karibu sana kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, amani iwe nawe popote pale ulipo. Hii leo bwana, tunajadili mambo unayotakiwa kupunguza ili kufanikiwa. Kama unavyojua, kila mtu ana hamu ya nini bwana? Ya kufanikiwa. Niko na mtu mwenye mafanikio hapa, ni mhamasishaji anaitwa Mark Temba, Edwin Mark Temba. Karibu sana Mark Temba, uko fresh?
Asante sana bwana Sam, mambo vipi?
Poa.
Habari za East Africa?
Kama kawaida. Mimi najua kuna masuala ambayo uliyapunguza mpaka ukafanikiwa. Kwanza kuna ukweli juu ya hili mambo mtu anatakiwa kupunguza ili afanikiwe?
Bwana Sam, ukweli upo.
Yeah.
Ukweli upo kwa sababu unajua wanasemaga siku zote kwamba hata unapokuwa unapanga safari masikio yako hayatakiwi yawe yanasikiliza miluzi mingi au kelele nyingi za watu. Kwa sababu unaweza ukawa una lengo la kwenda mjini lakini ukafika Kijitonyama mtu akakuita wale mtena wale Mikocheni, lakini kama misheni yako wewe ni kuelekea mjini utamsikiliza yule mtu pale, lakini bado tangu umetoka Tegeta plani yako ni kwenda mjini.
Okay.
Lazima uende mjini.
Okay. Sasa.
Usipofika mjini ukienda Mikocheni, maana yake tayari unakuwa umeshavuruga mfumo au ratiba nzima uliopanga kuifanya. So unaposema kwamba kuna vitu vya kupunguza ni lazima. Kwa sababu mfano mmoja mdogo naweza nikakupa kwamba mimi huwa ni mfano ambao huwa nawaambiaga watu, ni kitu ambacho kipindi ambacho sisi tunasoma ilikuwa ni kitu ambacho kinawadisturb sana watu.
Okay.
Mimi sikufaulu darasa la saba kwenda shule ya serikali.
Acha bana.
Sikufaulu.
Ehe.
Na kipindi kile sisi tunasoma ulikuwa matokeo yakishatoka unasikia mtu mmoja mwingine ameenda Azania, mwingine ameenda shule kubwa kubwa Iboru, wapi wapi.
Shule kubwa kubwa miaka hiyo.
So hali ile of course huwa inawavunjaga mtu moyo.
Sawa.
Anaamini kwamba sijachaguliwa.
Ndio basi tena.
So mimi ni failure. Lakini ukija kufanya research kuja kuangalia wengi ambao walifaulu darasa la saba kwenda form 1 special school hawakufanya vizuri form 4.
I say.
Wengi. Kwa sababu waliingia na ile notion kwamba we are special, tumefaulu, tuko shule maalum.
Yani
So yule aliyefeli la saba aliingia form 1 akiwa na hasira kwamba kwa nini nimefeli?
anaenda kubabua huko.
Aenda kubabua.
Si mchezo.
Sawa. Sasa kuna vitu ambavyo kiukweli ni lazima kwenye njia ya mafanikio ni lazima uachane navyo. Kuna vitu vya msingi sana.
Twende na hivyo vitu tukiukimbiza muda.
Mimi kwa vitu vichache ambavyo nina mifano yake halisi. Jambo moja la msingi sana la kwanza ni kuachana na marafiki ambao hawana tija.
Wasio na tija.
Marafiki wasiokuwa na tija. Sam, wewe ni mwajiriwa.
Okay.
Kwenye kazi unaoifanya una malengo yako ya mbele. Unaweza kuwa una malengo baada ya miaka miwili, miaka mitatu uweze kufanya kazi CNN au Al Jazeera. Sasa kama una malengo kama hayo, ni lazima uwe na marafiki ambao wana focus ya namna hiyo. Marafiki ambao wanaweza kukuchallenge, marafiki ambao wanaweza kukujenga wewe kwenye njia unayoelekea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huwezi kuwa na marafiki ambao wanakuona wewe kwamba Sam ameshatoboa, Sam yuko vizuri kabisa. Ukiwa na marafiki kama wale, ubovu wake mmoja ni kwamba kwanza wanakuogopa. Ukiharibu hawakwambii.
Okay.
Kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu ya kipato. Unajua siku zote mtu huwa kumshauri mtu ambaye ana nguvu ya kipato au anamsaidia kula hawezi, kwa sababu bosi akikasirika Nikimwambia Sam akasirika hapa, maana
Inakuwa kazi.
Njaa.
jioni sili. Lakini mtu ambaye yuko kwenye level kama ya kwako aliyofanikiwa, anamwambia Sam, hapa unakosea, hapa unaharibu.
Ni kweli.
Kubali, kataa, kasirika, furahi, lakini hapo unakosea.
Yes.
Hilo ni la kwanza. La pili, huwezi kuwa una mipango ya kufanikiwa. Yaani upange kufanikiwa na wakati huo huo uwe bingwa wa kustarehe. Haiwezekani. Lazima uchague njia moja. Hakuna njia mbili. Yaani huwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, haiwezekani.
Wakati mmoja.
Ndio maana wazee wetu wengi wa zamani anakwambia kipindi ambacho mimi niliamua kujenga nilijibana. Sikuwa nakwenda mziki kama wenzangu. Nilipunguza matumizi ambayo sio ya lazima. Maana yake ni kwamba ile hela ambayo alikuwa anaitumia zamani alikuwa anaipunguza ili aende kununua matofali.
Sasa.
Lakini huwezi kuniambia kwamba kuna mtu wakati huo huo Sam ule bata kama vijana wanavyosema, ule bata muda huo huo na ufanye maendeleo muda huo, haiwezekani. Ni wachache, sikatai, wapo wenye nguvu kama hizo, lakini asilimia kubwa ukichanganya hivyo vitu viwili lazima utapoteza focus, utapotea.
Wachache.
Jambo la tatu ni uvivu.
Ha?
Uvivu Sam.
Kabisa hivi point hivi.
Uvivu upi ninaokuambia Sam? Uvivu ni ile hali ambayo unaishi lakini kama vile unategemea miujiza. Unalala utegemee kwamba labda saa 3 hivi sasa nikaamka hivi nikakutana na mfuko wa hela hapo nje.
I say. Hamna hiyo kitu.
Hakuna hiyo kitu. Sam, tunaishi kwenye, mimi huwa nawaambiaga watu kwenye sehemu nyingi, tunaishi kwenye ulimwengu wa kibepari. Ulimwengu wa kibepari, Sam, ni ulimwengu mgumu. Unapata unachostahili,
Okay.
hakuna favors. Sam, wewe kuna mazingira mengine unakuwa unashindwa hata kujichanganya na watu wa familia kwa sababu ya mazingira ya kazi. Mwajiri wako lazima umtumikie ili yeye pia ikifika mwisho wa mwezi wewe uweze kudemand mshahara wako.
I say.
Kuna kipindi ulali usiku unaandaa kipindi cha leo, kuna kipindi wiki nzima unalala masaa mawili, masaa matatu. Lakini kwa sababu gani? Una malengo.
Sawa sawa.
Huwezi kuja kwa mwajiri ukaingia hapa saa 4 asubuhi hujaandaa kipindi cha leo alafu mwajiri akuangalia kuchekee. No. Ulimwengu wa kibepari unapata unachostahili. Ukifanya kazi unapata hela.
Sasa Mark, usije ukaruka pointi nyingine kwa kuwa una dakika 2. Kama kuna zilizobaki tutajie na labda tufafanue moja kwa sababu muda hatuna.
Kwenye hizo mbili ambazo zimebaki, labda tuzungumzie moja ya kupunguza kulalamika, kupunguza kulaumu. Sam, ili ufanikiwe, jifunze kupunguza kulaumu.
Okay.
Kulaumu ni kwa mazingira gani? Yaani kwa mfano mmoja mdogo sana. Jack Ma, mmiliki wa Alibaba, alianzisha mtandao wa Alibaba baada ya watu kuwa wanalalamika, tunatengeneza bidhaa tunamuuzia nani? Malalamiko ya wale watengenezaji yakampa yeye fursa ya kutengeneza mtandao wa Alibaba.
Fursa.
So maana yake ni kwamba ukipunguza hali ya kulalamika, utaweza kujenga ile hali ya positivity ya kuweza kuangalia malalamiko ya watu, wewe ukayabadilisha kuwa fursa ya kuweza kutengeneza nafasi au mazingira ya kuweza kufanikiwa. Huwezi kuamka kwa sababu unalalamika, unalalamikia serikali, unalalamikia mifumo, unalalamikia marafiki hawakusaidii, unalalamikia si ndugu hawakusaidii. No way. Lazima ujipambanie wewe mwenyewe.
Sasa Mark Temba, Edwin Mark Temba. Bwana Temba, shukrani sana.
Yes. Nashukuru sana Bwana Sam.
Utaletea watu Mark Temba accessories hapo watangazie, umeniahidi, si ndio?
Nitakuja
Ataniletea bwana Temba.
bana. East Africa TV wamekuwa wakinisupport sana na mimi hapa ni nyumbani.
Karibu sana.
Nitarudi.
Utakuja. Njoo vile, njoo vile. Bwana, ndio kihivyo bwana siku ya leo. Mimi ni Samson Charles, nakwambia hivi ni kwa nguvu za Mungu tutaonana tena siku nyingine, sema na iwe hivyo.